Your Excellency Pastor Dorcas, kanisa na aikari a Kirinyaga na Mwea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa thutha, Bwana asifiwe. Your Excellency, naomba nitambulishe viongozi ambao wamefika hapa na ngwambĩrĩria na MCA aitũ arĩa matũrũgamagĩrĩra kũrĩa County Assembly, na nĩngũhoya moke haha mbere arĩa me gũkũ niwatambulishe, na pia area MCA aweze kusema jambo kidogo tu getha tuthiĩ na mbere. MCAs tafadhali tuwapigie makofi.
Okay, asante. Asante. His Excellency Deputy President Bwana Rigathi, Her Excellency Madam Dorcas, Senators, Pastors na washiriki wa hii kanisa na wanadhiva, hamjamboni. Kwa jina naitwa Joseph Kirago Muthura, ni mimi MCA wa hapa Thiba Ward, na kwanza ni kukaribisha Deputy President na wale wengine wa serikali, na mjue sisi tunawapenda na tunasikiria hii serikali sawa sawa. Mimi ningeomba niseme mambo mawili kama vile madam amenikubali, kwa sababu wakati wanadhiva walijua deputy anakuja, walikimbia kwangu kuandika mambo mawili matatu. Ya kwanza ni mambo hii ya mchele tunalima. Tuko 21st century na mpaka wa leo tunasumbuka kwa sababu ya njia. Wanalipa 3000 per acre, na ile mambo wanafanywa na serikali ni tu kupatiwa maji, njia hazitengenezwi. Sasa tunaomba kama ingewezekana tupatiwe mwaka mmoja tu tujitengenezee hizo njia, kwa sababu ni kama ministry haijui kazi yake, ama manager mwenyewe ambao wale wanasimamia wametusahau. Ingine ni kwamba unakuta kila mahali pande ya juu hawalipi pesa ili watengenezewe barabara, wako na rami, lakini sisi tunalipa pesa eti tutengenezewe barabara za huku kwa mchele, hatutengenezewi. Ni kama tulisahaulika. Kuna njia ya rami ilikuwa inatengenezwa pande hii ya Kangisiri, wakahamishwa contractor, wakapelekwa pande ile ingine ya Mulidoko. Na ni sisi tunatoa ile mchele ambayo ni mzuri sana, mchele ya Bisori. Na ya mwisho, Bwana DP, ni mambo ya ile pesa ambayo tunapatiwa. Tunauliza hao wanatutetea maseneta, tafadhali mkifika kule, kwa sababu kama Karungo Wathang'a ulikuwa MCA, unajua pale tunapitia. Tunapatiwa pesa ili tuwahudumie wananchi, lakini pesa zinakaa kama kwa miezi 5 bila kutufikia. Na ninaomba viongozi, tukija huku kugombana, tutaenda wapi tukikutwa na majenzi? Tutakimbilia wapi? Ikiwa sisi wenyewe kwa wenyewe tunagombana badala ya kusaidiana, tutaendea wapi? Unaona, wakati waheshimiwa walikutwa na majenzi, wote walikusanyika pamoja. Lakini sisi tukikutana mawaheshimiwa, badala ya kusaidiana, sisi kwa sisi ndio tunapigana. Na hii nchi sisi wote tuwajibike. Sisi ndio macho ya wananchi. Lakini nauliza ya mwisho, madaktari, ujue ya kwamba hata wewe una jukumu ya kusaidia mwananchi. Huku Kenya mtu akisomea surgeon analipwa pesa mingi, na sisi kama hii nchi yetu labda hakuna pesa ya kumlipa hiyo pesa, anaenda ng'ambo. Ukikuta hapa Kerugoya, surgeon waandikwa na contracts. Mtu nikipeleka huko, surgeon ni lazima alipwe kambura ya kumuona huyo mgonjwa.
Na sisi wananchi wanatukimbilia sisi. Ni sisi macho yao, lakini yule amesoma anaenda ng'ambo. Mwalimu badala ya kusomesa ni lazima akuwe motivated. Ni lazima anunue chai na mkate ili asomese watoto wetu. Lakini sisi tukikosa kidogo tu, wanasiasa mnatukimbilia. Sasa hata sisi kwa sababu ni sisi macho yetu sasa italenga wale wafanyakazi. Tukimwambia tuwaendee, hata wao tuwaendee. Si kila saa wanakuwa na viti ambayo iko na gurudumu huko. Na ninaomba hizo viti ambayo iko kwa maofisi ambayo iko na gurudumu, mtu ako na miguu anasimama, sio kuweka viti ya gurudumu katika ofisi, kwa sababu hata huyo ni uchoyo. Sisi tunakaa tumesimama hivi. Ya mwisho naomba kabisa, Bwana Deputy, umekuja Mwea na sisi tunategemea mchele. Hapa kuna kiwanda imejengwa hapo. Mabibi zetu wako hapa, inaitwa Animals. Tafadhali Madam Dorcas, kwa sababu sijui kama umesa kura ile pure Bisori iko hapa. Ukitoka tu tumekuwekea kamchere kidogo, kilo kidogo hapo. Sijui kama tutakuletea hapa ama tukitoka hivi uende usalimie mabibi zetu hapo, kwa sababu hapo ndipo tunategemea, hapo ndipo ajira za watoto wetu huko. Ndio tunatafuta kitu ya kupeleka watoto shule na chakula kidogo. Hiyo ingine nimeshukuru, asanti, asanti sana Bwana Deputy.
Your Excellency, nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ njũĩ kwĩna mũcemanio wetereirwo nĩ His Excellency kũrĩa Nairobi. Allow me I introduce the rest of the MCAs. Ndeta mũndũ rĩtwa akawĩvĩra andũ agathiĩ agaikara thĩ. Tuko na MCA wetu nominated anaitwa MCA Daisy Githinji kutoka Kabare. Tuko na MCA wetu Eric Moshina kutoka Kerugoya Ward. Tuko na MCA wetu anaitwa Mheshimiwa David Mathenge kutoka Baragwe. Tuko na MCA wetu kutoka Kanyekini anaitwa Moses Waziri. Tuko na MCA wetu kutoka Tebere Ward anaitwa Karenga. Na tuko na mheshimiwa wetu kutoka Kabare Ward anaitwa Mheshimiwa Daktari Aizo ama Isaiah Mbogo. Aya, na pia tuko na apology ya senator ambayo itapeanwa na Mheshimiwa Mathenge kwa maneno machache tafadhali.
Asante sana our Deputy President na Pastor Dorcas. Andu a Kirinyaga muriega nĩ mwĩ Kamau wa Mũrango anjĩrire ndoka bambeane apology ciake ndanakorwo hapo taguka na ithuĩ abogu ũmũthĩ tondũ nĩegũtũmĩtwe nja ya bũrũri, lakini mimi kama MCA, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na mimi najua mimi ni kijana wako, nitasema tu kitu moja hawa watu wetu wa Mwea. Na kwa sababu senator ni chairman wa Agriculture Committee pale Senate, hawa watu wa Mwea kuna shida tatu. Na moja ni ya fertilizer kwa sababu huu ni msimu wa kupanda mchere. Na naibu wa rais, hao watu bado yule manager wa NCPB pale Nairobi hajawapatia fertilizer ya TSP na ile nyingine inaitwa sukari. Na tunaomba ukitoka hapa Mheshimiwa Naibu Rais, mwambie next week atupatie fertilizer, kwa sababu akitupatia watu wa majani chai na kahawa iletwa hapa Mwea, tuna hao watu wamalize kupanda mchere, ni mukubota kupanda mchere kweli? Na kimuti gucererwa. Ile shida ingine hao watu wakulima wetu wa Mwea wako nayo ni ya snails. Snails bado zinasumbua. PS alikuwa hapa Rono, lakini bado hatujapata dawa kamili ya kudeal na hizi snails. Imnakula mchere inamaliza. Na sasa hata tumepata mashida ingine, snails imemaliza mchere, ile imebaki mapanya zimekuja kwa mashamba yetu. Na zinakula mchere, ile inapandwa, ile ingine iko pale mpunga, na sisi hata tujui tutakimbilia wapi, naibu wa rais. Na nikimaliza kwa kabisa, kwa sababu MP wetu simuoni area. Na nashangaa MP wetu ako wapi leo na anafaa kuwa hapa na wewe. Ndio maana hii mashida ya watu ni mimi napeana leo, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ambia MP wetu arudi hapa Mwea kwa sababu tunajua alivote yes. Lakini hawa watu watamsamehea na tutaendelea namna hiyo. Si namna hiyo watu wetu? Kwa hivyo tunashukuru Gacheri, tunashukuru wale ambao wamekuleta hapa leo kwa sababu hao kweli ni watu wako na wanasimama na. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Excellency, naomba kwa heshima nitambulishe viongozi ambao wamechaguliwa hapo awali. Tuko na former MP wa hapa, Mheshimiwa former MP wa hapa, naomba uje hapa tafadhali. Uwevie watu wa Mwea, Daktari Kavinga wa Thayo.
I know we don't have time. Yangu jina ni Alfred Mwangi Nderitu, Mheshimiwa Mwea aliyekuwa hapa na Bishop. Nashukuru sana vile mmefanya na Mungu awabariki.
Nimeombwa kwa heshima. Mnajua mimi ni msichana wenu, singekataa kabisa kuwapa nafasi. Lakini tuwe na mheshimiwa former MP Kavinga wa Thayo. Tuwe na mheshimiwa former MP Gitau. Tuko na pia our former woman rep Wangui Ngirici. Naomba sasa niite mheshimiwa, tafadhali. Unaweza kusema salamu kidogo tu.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Your Excellency the Deputy President, Your Excellency Dr. Dorcas, and Mama ya Mumega. Mimi siku hizi, Your Excellency, nafanya siasa mbili tu. Nafanya moja ya mbinguni, hiyo ingine ni ya mbegu. Nugamirire mbegu. I want to thank the President and you for allowing me to serve in making sure that this country is food secure and making sure that we can even export food. So ndirasunga mbego, njeterere mubube mbiringi, njoke nitakuwa kiwanja. Asante sana.
Aya, naomba tusalimiwe na mheshimiwa wa Mukurweini John Kaguchia.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President, our Second Lady, Her Excellency Pastor Dorcas, our presiding bishop, Bishop Okinda, and the council members, na kanitha witũ wa PEFA, Mwathani agocwo.